Ilikuwa afueni kwa wanafunzi kutoka familia zisizojimudu katika kaunti za Mandera baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwapa msaada wa masomo. Serikali hiyo imezindua hazina ya shilingi milioni 350 ya msaada wa masomo kusaidia wanafunzi kutoka familia fukara kujiendeleza kimasomo.
Akiongoza hafla ya utoaji msaada huo wa masomo, gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Khalif alisema lengo hasa ni kusaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kuendelea na masomo yao. Gavana alisema kuwa hakuna mwanafunzi yoyote mwerevu kutoka familia maskini ambaye atasazwa kwenye mpango huo.
This initiative will benefit over 22,000 students in our county and provide relief to thousands of families struggling due to poverty and impact of prolonged drought.
Hazina hiyo ya masomo kwa jina Elimu kwa Wote inatarajiwa kusaidia zaidi ya wanafunzi 22,000 kutoka shule 59 za upili za umma, vyuo na vyuo vikuu katika kaunti ya Mandera. Aidha, Gavana Khalif alisema hatua hiyo itakidhi familia hizo ambazo zimekumbwa na athari za ukame.
This initiative will significantly reduce the burden on parents and provide necessary resources for our schools to provide quality education.
Pia tumechukua jukumu na ahadi ya kwamba sisi tutachukua jukumu ya kulipia wanafunzi wale wanaenda secondary, I mean, colleges na universities. Now our problem and our headache will only be college and universities. Ukiona CDF application, tafadhali don't apply for secondary schools, apply only for college and universities, kwa maana secondary is being taken care of by the county government.
Sasa sisi tunanunua uniform peke yake, na kila mtu wananchi wa Rhamu au Mandera district, kila mtu wanunue uniform ya kupeleka tarehe 25.
Lucy Uside, Kurunzi.
Hiyo pesa.